Kwa wingi.
Na katibu katika Wizara ya Uhamiaji Julius Bitok amekutana na viongozi wa kidini kutoka kote nchini na kufanya mkutano wa majadiliano kuhusu mpango wa serikali wa kuwasajili Wakenya kidijitali na kuwapa kadi za maisha namba. Viongozi wa kidini kwa kauli moja wakiunga mkono hatua hiyo, huku Wizara ya Uhamiaji ikisema ipo katika hatua za mwisho za kuanza kutoa rasmi kadi hizo.
Behalf of NCCK, we want to say thank you so much for participating today in the forum that we had for our breakfast meeting. And we want to wish the stakeholders all the best, and we shall offer our support as required. And we know as a church, as religious institutions, together, joining our hearts together, we will be able to roll out the new project that we are having. Thank you so much.
Pahali nimekaa na vile tumeona hiyo kongamano leo vile ilikuwa, nimefurahi sana. Mtoto akizaliwa mpaka siku ile atafika kwa Mungu atakuwa na namba moja ambaye atapawa huduma zote.
And this morning, we had a public participation forum with religious leaders from across different faiths, ranging from NCCK, we had SUPKEM, we had Hindu Council, we had Catholic bishops, we had all of them invited this morning for a public participation forum. And I'm happy to report that we have a good engagement with them. We have had many questions which our team have been able to answer. And I'm happy to inform the country that the religious leaders have agreed to support the rollout of Maisha Number.
Kando na hayo, zaidi ya watu